Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Asante. Kwanza habari zenu waandishi wa habari, lakini pia nitoe shukrani nzuri kabisa na shukrani za dhati kwa uwepo wenu mahali hapa na kwa kuweza kusikia wito wetu. Tunawashukuru sana kwa sababu ingewezekana pia msifike bado tusingeweza kufanya kitu, lakini kwa upendo tu wa dhati na kujua wajibu wa kazi yenu na uthamani tuliokuwa nao sisi, basi mmeweza kufika na kwa muda mwafaka kabisa. Niwashukuru sana. Lakini kubwa ambalo tumeitana hapa siku ya leo ni kujaribu kuizungumzia Chekelea StandUp Commedy pamoja na kuitambulisha, kwa maana hatujawahi kuitambulisha, ndo inakwenda kuanza hivi sasa na itaanza siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019, kwa maana itakuwa ni siku ya Jumapili. Chekelea StandUp Commedy itakuwa ni show ambayo itakusanya burudani aina mbalimbali, lakini kubwa sana ni burudani ya wasanii wachekeshaji ambao wengine tunawafahamu na wengine tutawatambulisha rasmi tuweze kuwatoa na kuwa brandi kama ambao wengine wametangulia. Kubwa zaidi tumeanza na Oscar Nyerere. Oscar Nyerere ambaye atasimama kama brand kubwa wa balozi mkubwa wa kutangaza Chekelea StandUp Commedy. Lakini pia kuna mimi naitwa Valentine Matambo, almaarufu kama MC Matambo, lakini kuna mwenzangu anaitwa MC Jerry Event. Sisi ndio waandaaji na ambao tumeibeba hii Chekelea StandUp Commedy, na lengo na madhumuni tufike parefu sana. Lakini sio sisi peke yetu, kutakuwa kuna watu ambao tumewashirikisha kwa mmoja au nyingine ambao tutakuwa tunatembea nao. Tutakuwepo siku ya kwanza ya uzinduzi na tutaenda nao mbele kwa mbele, kwa sababu tunategemea Chekelea StandUp Commedy iwe inafanyika kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Kila Jumapili ya kwanza ya mwezi tutakuwa tunafanya hivyo kipindi cha mwaka mzima. Kwa maana kama 2019 hii yote tutafanya kila Jumapili ya kwanza ya mwezi. Lakini pia watu hao atakuwa ambao tutasema nao, kwanza kabisa kuna brother Mwijaku hapa, nafikiri tunamfahamu, naye pia atasimama, lakini katika uzinduzi wa show hii atasimama kama guest host. Kama guest host, lakini pia ni mmoja kati ya wanakamati ambao watakuwa wanaishikilia kuifanya stand up comedy ya Chekelea iweze kwenda mbele zaidi. Lakini pia kutakuwa na dada yetu hapa Black Pass ambaye atasimama kama comedian. Kuna ndugu yetu Dogo Pepe ambaye anasimama kama comedian. Kuna ndugu yetu JK comedian, nafikiri tunamfahamu, ambaye pia anasimama kama comedian. Kuna ndugu zetu Chatu Mandota yuko hapa ambaye pia anasimama kama comedian. Kutakuwa na wengine wengi wengi sana, lakini pia kuna ndugu yetu anaitwa MC Pilipili, nafikiri tunamfahamu huyu. Kwenye uzinduzi wa tarehe 3 atasimama kama special appearance, japokuwa atasalimia na atafanya ya kufanya, lakini pia kubwa zaidi atasimama special appearance. Kuna mtu mmoja anaitwa Emmanuel Mbasha, huyu ni msanii mwanamuziki wa nyimbo za Injili kwa maana ya gospel, pia atakuwepo kama special appearance. Lakini kwa bahati nzuri tu ukiondoa hao, tumeruka sehemu nyingine kidogo, tumeenda sehemu nyingine kidogo. Kuna dada yetu anaitwa Karima Story. Huyu ni mtu ambaye amejipatia maarufu mkubwa sana kwenye social media au social network, social media. Anaitwa Karima Story, lakini pia upande wake wa pili ni DJ. Naye pia atasimama kama DJ na atasimama kama mtu ambaye aleta umbea kwa mara ya kwanza kwenye show kama hii. Ila pia tuna Beka Ibrozama, nafikiri tunamfahamu. Huyu anasimama kama mwanamuziki na kutoa burudani ya live music kwenye kila show ya Chekelea tunavyoenda mbele. Kwa hiyo hawa ndio wahusika wakuu wa hii issue. Kama kuna yote ambaye nitakuwa nimesahau, basi tutakumbushana kwa wazungumzaji wenzangu, tutaweza kumweka sawa hapo. Lakini pia nizungumzie sasa uzinduzi utakuwaje. Tunalenga kufanya uzinduzi wa tofauti kidogo na kuifanya Chekelea StandUp Commedy iwe ya tofauti kidogo, tofauti na wengine ambao wamefanya. Hatusemi kama wengine ambao wanafanya hizi stand up comedy ni wamefanya vibaya, hapana. Wamefanya vizuri sana, lakini sisi lengo letu ni kufanya vizuri na kuboresha sana ili at least wasanii wa comedy hawa pia nao waweze kupata thamani na hizi show ziwe na thamani kubwa, Watanzania waweze kuwa na uelewa mkubwa wa kitu, wajue kabisa ni kitu ambacho kwa moja au nyingine kinaweza kumfanya mtu akasahau shida na matatizo yake ya mwaka mzima kwa siku moja au kwa masaa machache Anayokuja kwenye show kama hizi. Lakini pia kwenye uzinduzi huu kuna watu ambao tumewalika, ma celebrity wengi sana ambao tunajua hapa mjini. Kwanza kabisa mgeni rasmi atakuwa naibu waziri tamaduni, sanaa na michezo. Tunafahamu anaitwa Mheshimiwa Juliana Shonza, atakuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi huu wa Chekelea. Lakini pia kutakuwa na baadhi ya wanasiasa, sio kama nikataja wote hapa, ila watakuwepo nao kusindikiza uzinduzi huu. Lakini pia kuna watu masebeti ambao tumewalika ni wengi sana, lakini vyema nikawataja ili pia tuweze kupata picha halisi ya show itakuwaje. Kuna dada yetu Shamsa Ford atakuwepo, kuna Tea, kuna Odama, kuna Kaitu Joti, kuna Kaitu Mpoki, kuna dada yetu Mona Lisa, mama yetu Natasha, kuna Doki, lakini pia kuna ndugu yetu anaitwa Jim Mafufu. Tumemwalika dada yetu moja anaitwa Nandi, Mungu amsaidie awahi kufika pia. Kuna kaitu anaitwa Duma, kuna mama yetu kipenzi sana tunamfahamu anaitwa Madam Rita, naye pia atakuwepo kwenye uzinduzi huu. Lakini pia kuna dada yetu kipenzi tunamfahamu anaitwa Jacqueline Wolper, naye pia atakuwepo. Na kwa bahati nzuri pia tunamshukuru Wolper kwa sababu kampuni yake imesaidia kutusponsor. Moja kati ya masponsor inaitwa House of Stylish. Niko sawa eh? Pia naye amesaidia. Ukiangalia bango nyuma kuna nembo kampuni yake ametusaidia. Wolper pia naye atakuwepo kama sponsor. Lakini pia kuna kaka yetu kipenzi Haji Manara, nafikiri tunamfahamu, pia naye atakuwepo, ipo atakuwepo. Lakini pia dada yetu, kuna dada yetu anaitwa Bonita Salon, kuna dada yetu Astara tumemwalika, kuna Keti Lupia, ni wengi, Johari Chagula, kaka yetu JB, Davina, Zamaradi Mketema, kina Maya Samrisho, lakini pia kaka yetu kipenzi ambaye kwa mmoja au nyingine ameifanya pia hii comedy kwenda mbele na mchango wake mkubwa sana tunaofahamu kwenye jamii, anaitwa Steve Nyerere, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamealikwa na wote hawa wameconfirm kuwepo siku ya Jumapili tarehe 3. Sasa basi, kabla sijamaliza na kuapisha wazungumzaji wenzangu, niseme tu hii Chekelea Stand Up Comedy kwanza kabisa itakuwa na kiingilio. Kiingilio chake ni shilingi 10,000 kwa tiketi za kawaida, lakini pia shilingi 20,000 kwa tiketi za VIP. Nashukuru Mungu tulitangaza wiki tatu before na hata wamepokea vizuri tu. Mungu ni mwema katika hilo, lakini tuendelee pia kuwatangazia wengine ambao hawajapata taarifa yoyote kuhusu Chekelea na wanahitaji tiketi, basi waweze kufika kwenye vituo vifuatavyo waweze kujipatia hizo tiketi. Tuna Robin Fashion Kinondoni, kwa wale ambao wapo karibu na Kinondoni watafika pale Robin Fashion, tuna tiketi za Chekelea. Lakini pia kwa Mark Juice, nafikiri wengi tunafahamu, iko pale Sinza Afrika sana. Kwa mtu ambaye yuko karibu na maeneo yale na anahitaji tiketi, anaweza akasogea pale akapata tiketi ya Chekelea kwa ajili ya Jumapili hiyo tarehe 3 mwezi wa pili. Lakini pia kuna ofisi inaitwa Sherehe Yetu, iko pale Sinza Mori, Sherehe Yetu, opposite na Africa City. Ukifika pale utapata hizo ticket. Pia kuna KB's Hoteli, eneo ambalo tutafanyia event yetu. Ukifika pale tiketi zipo. Na sehemu ya mwisho ni Lolo Juice. Hii iko Tabata. Iko Tabata pale Sanene, kwa wakazi wa pale wanaweza kufika pale Lolo Juice wakajipatia hizi ticket. Kwa hiyo mimi niseme tu, niwashukuru na niseme watu, niwaombe Watanzania wenzangu, Tanzania wenzetu, tuombe wadau wa hizi comedian, wadau mbalimbali waweze kusogea kwa wingi na kufika kwa wingi sana kuja kutupa sapoti, kwa sababu 10,000 yako ndio ambayo inaweza ikamfanya Oscar Nyerere akaishi vizuri, kina Dogo Pepe akaishi vizuri, kina JK Comedian na sisi wenyewe tukaishi vizuri, kwa maana ndio hivi kila mtu anatafutia riziki kutokana na kipaji chake. Kwa hiyo nakaribisha sana Tanzania, karibuni, karibuni, karibuni sana. Mimi nafikiri katika hayo niishie hapo na nisiendelee kuwa mzungumzaji sana, niwakaribishe wenzangu. Lakini tu kabla sijamkaribisha kaka Mwijaku, kwa maana ni mtu ambaye ana mengi ya kukandamiza kuhusiana na tukio hili la Chekelea. Kwanza kwa ufupi sana nimkaribishe Oscar Nyerere, ndio styling wa show, kidogo uweze kupatia neno mawili matatu kabla sijakaribisha kaka Mwijaku tuweze kuendelea.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.